Mapenzi ni adui wa mwanafunzi. Mwana Skonga, mambo vipi? Je, wajua mapenzi ni adui wako wewe? Kutimiza ndoto zako, kutimiza malengo yako. Karibu sana kwenye Skonga. Hii ndio platform ambayo wewe kijana unasikika, unaonekana, lakini pia unakumbushwa kusimama kikamilifu kwenye nafasi yako ili kutimiza yale malengo yako makubwa makubwa, au sio? Ili kuchangia maendeleo ya taifa lako. Mimi ni dada mkuu Rebecca Muna, niko tayari kukuongoza kwenye kila kipengele cha Skonga. Yani I'm so excited kujua shule ipi kwanza. Najua natamani kujua ni shule ipi. Salma Kikwete, leo tuko ya Salma Kikwete Secondary School ili kujionea maarifa alionayo, kujionea vipaji alivyonavyo na tuone burudani nzima ikichanganywa na maarifa. I'm already excited. Aya, karibu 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 tuende tukajionee. Hii darasa gani? Science. Form ngapi? Form 3. Jamani. Tena huyu huyu alionijibu, njoo mwana. Mama vipi?
Poa, mzima, kama kawa.
Mzima? Kama kawa. Unaitwa nani?
Jacqueline,
Unasoma kidato cha ngapi?
kidato cha tatu.
What is the term for a group of people living in a defined area under one government?
What is a term?
For a group of people living in a defined area under one government.
For living. Huyu hapa.
Akusaidie. Haya. Unaitwa nani?
Naitwa Salma Kaini.
Salma.
Eh, ndiyo.
Salma, umesikia swali? Ehe, ni term hiyo term ina ni ipi?
A nation.
A nation.
Yes.
Kweli a nation?
Ndiyo.
A nation ndo
The group of people who living in defined area for sharing one government.
kweli.
Yes.
A nation.
Yeah.
Serious.
Ndiyo.
Kweli? Kweli sasa mnaenda wapi? Mimi nawauliza tu, wewe na wewe njoo hapa mwenzako amekusaidia, eh? Kweli? Njoo. Kweli?
Ndiyo.
Una uhakika nalo?
Ndiyo na kanalo.
Una uhakika nalo?
Eh.
Kwa tuna shine au tuna shtuka?
Tuna shine.
Tuna shine kweli?
Eh.
Sasa pale ambapo yani umeona umeenda kuna jambo halijakaa vizuri unashtukaje? Yani ukiona kitu cha kukushtua unashtukaje? Unashtukaje? Mesha. Msomi tunapata msomi mpaka darasani. Msomi. Ndio hapo msomi. Siku hizi sasa swali gumu. Unaitwa nani?
Fatia Naso.
Unasoma kidato cha ngapi?
Form 4.
Form 4. Sawa. Ni madini gani ambayo yanachimbwa Mwadui nchini Tanzania?
Almas.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kwa Mwadui, madini ambayo yanachimbwa Mwadui ni almasi.
Ndio.
Mbona kama nashaka kidogo hapa?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kwa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Eh?
Tuna shine.
Tuna shine. Hebu shine pale mwana Skonga kuone. Shine, shine, shine. Aya! Ni aje? Kijana njoo. Tulia. Kijana unaitwa nani?
Franco.
Franco. Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa kabisa. Mimi nahitaji kujua sentensi katazo ni aina ipi ya sentensi?
Sentensi katazo.
Ni aina ipi ya sentensi?
Hizo sentensi zinazokataza kitu hizo.
Zinazokataza. Sasa zina jina lake kwa Kiswahili zinaitwaje?
Ah, Hilo
Ni aina ipi ya sentence? Sentence katazo.
hizo sijajua hizo.
Hebu shtuka pale Wanasikonga wakuone. Like, yani kama umeshtuliwa hivi fulani, hebu shtuka pale Wanasikonga wakuone. Unashtukaje? Onyesha hiyo reaction ya kushtuka. Kama unaitwa nani?
Naitwa Morris Chane.
Unasoma kidato cha ngapi? Cha nne, sawa. Mimi nahitaji kujua who was the leader of Germany during Second World War? The leader of Germany during Second World War, who was it?
The leader of German during Second World War is, I think that Adolf Hitler.
Really?
Yes.
Kweli, kweli Morris?
Yes.
Are you really sure? So Adolf Hitler was the leader of Germany during Second World War?
Yeah, I think that.
You think? I want you to be sure, yes or no?
I think that is Adolf Hitler, but
Au sio?
yes.
Eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Kwa tunashine ama tunashtuka?
Russian.
Kweli Morris?
Yes.
Mbona kama tunashtuka fulani hivi?
Russian.
Tuna shine.
Yes.
Aya, shine bwana pale Mwanasikonga kuone. Sema tuna shine. Woo! Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Beatrice, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Mimi nahitaji kujua methali ya samaki mkunje angali mbichi ina maana gani?
Yaani inamaanisha mtoto mfunze kabla hajakua.
Kweli?
Ndio.
Ndio maana yake hiyo.
Ndio.
Kwa mwanafunzi ama mtoto ama
Yoyote mfunze kabla hajakua.
yani kwenye msingi kabisa, si ndio? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Akishakauka inakuwaje?
Sijajua, akishakauka anakuwa na tabia mbaya.
Ah, kwa hiyo inakuwa sio rahisi tena kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo tuna shine ama tunashtuka?
Eh?
Tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Haya, kwa pamoja na wanafunzi hawa tu shine. Sema 1, 2, 3, kwa pamoja tuna Wanasikonga vibe limezidi. Huyu kijana ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanapiga ngoma pale ulizoziona pale nje. Sasa, unaitwa nani kijana?
Prosper.
Prosper. Mimi nahitaji kujua what is the highest mountain in Africa?
Kilimanjaro. Kilimanjaro.
Mount Kilimanjaro. So Mount Kilimanjaro is the highest mountain in Africa.
Mount Kilimanjaro.
Mount Kilimanjaro?
Yes.
Really? Upo sure?
Yes.
Yes.
Yeah.
Aya bwana. Sasa Mwanasikonga, sisi tunafunga kabisa hiki kipengele. Kijana hapa kweli amepatia bwana, ni Mount Kilimanjaro ndio the highest mountain in Africa. Je, ulikuwa unajua? Eh? Nilikuwa tunamtease kidogo nimwambie Mount, je ni Mount Meru, lakini amesimama kwa jibu lake kweli ni Mount Kilimanjaro. Sasa kwa pamoja mimi na Wanasikonga wenzangu tuna Mambo vipi Mwanasikonga, karibu kwenye kipengele chako pendwa cha Kimbweta, mahali ambapo unajipatia maarifa mapya kila wakati. Kabla hatujaanza mada hii ya leo kuijadili, naomba kwanza kutazama fact ya leo ili kujifunza zaidi. Welcome back Mwanasikonga, najua ulikuwa unatamani kusikia mada ya leo tutakayojadili ni ipi, na mada ya leo inasema ushiriki wa wanafunzi katika mjadala shuleni inawasaidia kuwa raia wenye mawasiliano bora. Najua unatamani kujua marafiki zangu wale ambao niko nao, niko na marafiki zangu wa Salma Kikwete na watajitambulisha majina yao ili upate kuwajua. Karibu.
Mi kwa jina naitwa Umi Rashidi Hamisi, Nasoma kidato cha 4 mchepuo wa sayansi katika shule ya Salma Kikwete Sekondari.
Habari, kwa majina naitwa Hansi Yohana katika shule ya Salma Kikwete Secondary School, ni kidato cha 4 mchepuo wa science.
Hello, kwa majina naitwa Mustafa Jamari, nasoma kidato cha 4 katika mchepuo wa sayansi katika shule ya sekondari Salma Kikwete.
Kwa jina naitwa Elizabeth Edward, nasoma Form 4 Science katika shule ya Salma Kikwete Secondary.
Najua umefurahi kufahamu marafiki zangu wa leo. Niko na Elizabeth, Mustafa, Hans na Umi ili kujadili mada hii pendwa ya siku ya leo, Mwanasikonga. Sasa ningependa wote tuweze kuelewa wanaelewa nini marafiki zangu kuhusiana na mijadala, na hiyo mijadala ina nafasi gani katika kumsaidia mwanafunzi kuwa na mawasiliano bora. Karibu, tukianzia kwako Elizabeth.
Kwa hapa shuleni mijadala sisi tunatumia baina ya wanafunzi katika upande mmoja na upande mwingine. Na pia mijadala yetu hii inamsaidia mwanafunzi na ina nafasi kubwa kwa mwanafunzi kwa sababu inamfanya awe na ile public speaking. Yaani anakuwa na ile, anajiamini, ana uwezo wa kuongea mbele za watu. Kwa hiyo pia ni nafasi kubwa pia.
Kwa mimi maoni yangu ninavyoona ni kwamba mijadala kama mijadala, yani kunakuwa kuna mada fulani inakuwa ipo pale, sawa, ambayo hiyo mada watu huwa wanajadiliana kuhusiana na hiyo mada, ambapo wanajadiliana kuweza kupata majibu ambayo majibu yanaweza labda yakawasaidia katika nini kitu fulani. Pia mijadala kama mijadala huwa ina umuhimu mkubwa. Mfano katika sisi hapa wanafunzi inatusaidia katika nini tunaita self confidence, yani inamsaidia mtu kuweza kujifanyaje, kujiamini. Pia inasaidia katika nini kufanya decision making. Pia kupitia mijadala inamsaidia mwanafunzi kwenda kufanyaje, kufanya maamuzi sahihi katika jambo ambalo alifanyaje anatarajia kulifanya.
Kupitia mijadala mashuleni, wanafunzi wanaweza kupata umuhimu. Kwanza inamjengea yeye kuweza kuwa na ile hali ya kutafiti kitu kwa kina na kupata majibu yaliyokuwa sahihi, kuwa mchunguzi, na pia inamsaidia aweze kuwa na mawasiliano bora ambao anaweza akaongea na kumshawishi mtu wote. Ni ujuzi ambao anaupata katika mijadala.
Maoni yangu kuhusu mijadala cha kwanza inamsaidia mwanafunzi kuweza kutengeneza uwezo wa public speaking, ili mwanafunzi anaposimama in front of people anaanza kutetea hoja yake au anaanza kutoa hoja zake, inamwezesha hata siku moja atakapokuwa mbunge, kiongozi mkubwa huko, anapata nguvu ya kuweza kusimama in the stand of the in front na kuweza kuwasilisha hoja zake kama hivyo.
Mwana Sikonga, najua umejua moja ya ujuzi ambao mwanafunzi anaweza kupata kupitia mijadala ambayo inafanyika shuleni. Sasa ni changamoto zipi ambazo zinaweza kuzikumba mijadala shuleni, yaani wakati mijadala inafanyika, ni changamoto zipi ambazo zinaweza zikakumba?
Kwa changamoto ambazo zinakumba mijadala shuleni, hasa shuleni kwetu, ni upungufu wa wataalamu katika mijadala na walimu ambao wamebobea katika utaalamu. Mara nyingi tunaona walimu wengi wanaoajiriwa ni walimu wa masomo ya fizikia, kemia, Kiswahili, biology, lakini hamna walimu ambao wamebobea katika masuala ya mijadala. Kwa hiyo kupitia upungufu wa walimu wa mijadala inasaidia wanafunzi kuto kupata ule uelewa bora kuhusu mijadala. Chengine pia ni lack of fund, kwamba shule nyingi zinakuwa hazina uwezo mkubwa kuweza kumudu labda kuwasafirisha wanafunzi kutoka shule moja kwenda shule nyingine ili waweze kupata upana mkubwa katika masuala ya mijadala.
Mimi kwanza nianze na muda na ratiba zenye mizigo. Mara nyingi huwa tunawekewa muda mchache sana ambapo ndo unafaa kufanyia debate, yani nikichukulia mashuleni. Unakuta huo muda yani hautoshelezi, halafu kwa wakati huo pia unakuwa una ratiba nyingine za shuleni ambazo zinakubana. Hivyo unakuta wanafunzi wengine wanaona ugumu kushiriki kwenye debate wakati at the same time wanakuwa na kazi za madarasani. Kwa wanaamua ni bora wafanye kazi zao kuliko kwenda kwenye debate. Inatokana na muda na hizo ratiba.
Ili debate iweze kufanyika vizuri, lazima labda iandaliwe zawadi ili kwa wale washindi, sawa, ambao watafanya vizuri katika ile mijadala waweze kupata nini zawadi, ambayo hiyo zawadi itasaidia katika kufanya nini motivation. Kwa hiyo unakuta wanahitajika nini baadhi ya nini kama vile pesa ili kuweza kufanyaje, kuweza kumotivate hiyo mijadala hizi kufanyaje kusonga mbele.
Unafikiri tofauti ni ipi kati ya mijadala yenye nidhamu na isiyo yenye nidhamu, na inaweza kuleta madhara gani ama kuleta changamoto ipi kwenye mawasiliano ya baina ya wanafunzi?
Katika mijadala ya nidhamu, lengo linaloonyeshwa pale ni ile kutoa hoja yenye, yani hoja yenye nguvu na lengo ambalo linaweza kuwashawishi wasikilizaji. Na pia tofauti katika mijadala isiyo rasmi ni
Lengo pia hilo hilo, unaweza katika mijadala isiyo rasmi, lengo linaweza kutokea pale aliweze kumshawishi anayesikiliza. Na pia lugha pale inayotumika ni sio ile lugha ambayo ya kutoa hoja zilizokuwa zenye nguvu. Kwa ni hivyo.
Tunaweza tukaicategorize katika aina moja wapo. Mfano tukisema kwenye swala la eneo ambalo litatumika, eneo viwanja, mijadala ambayo ipo rasmi huwaga wanatumia maeneo yale ambayo yanakuwa ni maalum. Mfano labda mijadala inaweza ikatokea shuleni, inaweza ikatokea labda maybe mahakamani, yote yani maeneo ambayo yapo nini, yapo rasmi. Ila mijadala isiyokuwa rasmi au isiyo ya nidhamu inaweza katokea katika maeneo ambayo yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa rasmi. Mfano inaweza katokea vijiweni, wanakuta watu wanabishana tu katika labda masuala mbalimbali ambayo husiana na nini, yani katika kufanya kukataa kujinoa wenyewe katika maendeleo yao.
Je, ungepata nafasi ya kuboresha hii mijadala, ungefanya mabadiliko gani?
Kwanza kabisa mimi ningehitaji kama NGOs au watu wengine ambao wanaweza kusupport majadiliano hasa shuleni, wangekuwa wana yani labda wanatengeneza mashindano makubwa ambapo yatahusisha labda shule fulani na shule fulani, na wataandaa zawadi, pia watawapatia urahisi katika transportation, kwa sababu itabidi waende katika eneo moja ambalo litakalo wajumuisha wao pande hii na pande hii kufanya mijadala. Ambia chengine, wangetafuta walimu wabobezi ama mtu yoyote mwenye elimu, mwenye uelewa na mijadala, vipi aongoze, vipi atengeneze mada ambayo itashawishi watu. Ya wangetafuta watu ili kusimamia na kuona yani vipi wanafunzi wanaelekea katika vitu, kwa sababu mfano kama unaweza ukamchukua mwalimu wa math labda akakaa tu kwenye debate, hajui labda sheria za chairperson anatakiwa kuingilia mtu akiwa anaongea, unakuta chairperson anaingilia, au unakuta yani anafanya vitu ambavyo havihusiki katika debate. Lakini ukiwa na mwingine anakuwa na direct vyema, fanya hivi, kwa sababu yeye mwenyewe tayari anauelewa na hiyo nini mijadala.
Wanafunzi wengi huwa hawaelewi faida za mijadala. Wengi wanaona kama ni kupoteza muda, wengine wanaona kusimama in front of people ni kwamba yani kujichoresha au kujizalilisha, lakini kitu ambacho cha muhimu sana wanafunzi ambao wanatakiwa kujua kwamba mijadala inamwezesha mwanafunzi kupata nguvu ya kuweza kusimama at the public na kuweza kutoa hoja fulani, na hata siku moja inaweza ikamwezesha katika kufika hatua kubwa. Kwa hiyo njia moja hapo ni kuelimisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa mijadala.
Je, ni ushauri upi ambao ungependa kumpatia Mwanasikonga pale kuhusiana na mijadala ambayo inafanyika shuleni kwake?
Waweze kushiriki mijadala kwa sababu mijadala inasaidia katika vitu mbalimbali. Kwa mfano kama mtu una dreams za kuja kuwa leader, maybe labda president, anaweza kawa mbunge, wherever, katika mijadala inakusaidia katika kufanyaje kuwa na public speaking, yani kuweza kuzungumza hadharani.
Mimi ushauri wangu ni hivi, aendelee kuzuia mijadala inayotokea shuleni, kwa sababu kwanza unaweza kujikuza kilugha, kwa sababu mijadala mingi inayotokea shuleni inafanyika kwa lugha ya Kiingereza, na wanafunzi wengi lugha ya Kiingereza ni tatizo, wamezoea sana lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanavyozidi kunaniliu katika kila Jumanne au Jumatano, sijui ratiba yao ilivyo, unaona, wakishiriki hiyo mijadala au debates wanakuza lugha yao.
Tukianza na kama mada yetu inavyosema, kwani inawasaidia pia waweze kuwa na yani kuwa raia bora. Unajua, kwa mfano labda tukashindana, maybe tukafanya hizo majadiliano kati ya Salma Kikwete Sekondari na Kijitonyama Sekondari, tutakutana na wanafunzi wenzetu, ambapo kwa hapo tutaongea, labda tutabadilishana mawazo, tuta meet, tuta interact, ambapo hata siku nyingine tukikutana out of the school tunaweza tukaongea kitu tofauti na mtu ambaye simjui, sikutane popote.
Mimi cha kumshauri Mwanasikonga kwamba aendelee kuparticipate efficient kwenye debate, kwamba usiwe mtegevu mtegevu unapoona debate shuleni, shiriki.
Mwanasikonga, najua umejifunza mengi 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 kupitia kwenye hii mada ambayo tumekwisha kuijadili pamoja sisi na wewe Mwanasikonga. Najua umejifunza mambo mengi, umeelewa kuhusiana na mijadala, umeelewa umuhimu wake, umeelewa changamoto, lakini nini ambacho wewe kijana, wewe mwanafunzi, wewe Mwanasikonga unaweza kukifanya? Endelea kushiriki kikamilifu kwenye mijadala, maana inakuandaa wewe uwe kiongozi bora, sio wa baadaye, kiongozi bora wa sasa utakayeleta chachu ya maendeleo kwenye ngazi ya familia, jamii na taifa kiujumla. Mwanasikonga, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisite kutupia mawazo yako. Utatupata kupitia Instagram, X, Facebook and YouTube at East Africa Television. Kwa pamoja Mwanasikonga tunakwambia bye!
Majina naitwa Asha Saidi Kombo na mtu wangu wa leo ni Sir Robert Stephenson Smyth Baden-Powell ambaye alikuwa ndiye mwanzilishi wa skauti hapa duniani. Alizaliwa jijini London nchini Uingereza tarehe 22 mwezi wa pili 1857. Alianza safari yake ya kielimu katika shule itwayo Chapter House. Baada ya kuhitimu elimu alifanikiwa kujiunga katika jeshi la malutenali jijini London, Uingereza. Aliweza kupasi mitihani ya malutenali bila kufanya activity yoyote na kutunukiwa cheo cha Lieutenant General. Sir Robert Smith Baden-Powell alianza kujulikana katika maeneo mbalimbali baada ya kuandika kitabu chake cha kwanza kiitwacho Aid for Scout ambacho kilikuwa kinahusu maisha ya maskauti. Baada ya kuandika kitabu hicho alifuatiwa na kitabu kiitwacho Scout for Boys ambacho kilikuwa kimebezi sana kwa upande wa wavulana, japokuwa na chenyewe ni kilikuwa ni cha kiskauti. Baada ya Sir Robert Smith Baden-Powell kuoa mke ambaye alikuwa anaitwa Bi Oliver. Bi Oliver pia alianzisha Girl Guide ambayo ilikuwa ni skauti na maisha ya kiskauti ambayo yalikuwa amebezi kwa upande wa wasichana. Lengo la kuanzisha kwa uskauti lilikuwa kumfanya kijana aweze kupambana na maisha yake hapo baadaye na kuwa raia mwema katika nchi. Sir Robert Smith Baden-Powell alifariki Yela katika nchi ya Kenya na kuzikwa makaburi ya St. Peter Cement Nyela in Kenya. Na huyo ndiyo mtu wangu wa leo. Asante.
Mwana Sikonga, ninajua umefurahi, umejifunza, umejionea burudani nyingi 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 na maarifa ya kutosha. Sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini sio mwisho wa vipindi vingine vizuri vizuri kutoka EATV, East Africa Television. Kwa hiyo usitoke kwenye runinga yako. Salma Kikwete